Kipindi chetu wa radio na televisheni yetu Leo Njo Leo, tunawakaribisha kwa siku kuu ya leo kusudi muweze kushirikiana pamoja nasi katika mawasiliano tunaopewa na wazazi na watoto kuhusu jambo linaloelekea masomo kwa radio, masomo itakayopitika katika vyombo vya kupasha habari. Watoto wote wa Butembo au watoto wote wa Kongomani wana uwezo kweli ya kuweza kushika mafundisho haya wala masomi haya kunako radio, kwenye radio zetu. Wengi wa wazazi walijitatanua wakisema ya kama watoto wengi hawana radio, hawana na muda hata ya kusikiliza kwa sababu wanaelekea kwenye michezo, na wengine kati yao wameenda tayari kunako mashamba na wamesahau kuja kushirikia hiyo somo kwa sababu hawakuarifu mbele ya wakati. Wanasi waongozi wa nchi waweze kutoa mwito utakaozunguka milango kwa milango, wala mwito utakaoelekea kila mmoja mahali anapatikana, kusudi wale walioenda hata shambani waweze kusikia kama masomo yameanza kweli kunako radio. Ndio tutawafata wakijieleza wenyewe.
Kusema watoto wasome masomo ku radio chiko difficile juu watoto wa mingi wakati yenye iko senye iko masomo na wengine kuko mwingine, kuko mwenye anawezeaka mwingine, na kama ni ulizo yenye yeye alikuwa hajui, wakati yenye mwenzake wanauliza mwenzake anarépondre, ile saa inamsaidia tena kukibana mkichwa, lakini senye iko kuradio pale ye peke hataweza kujisortir mukenye angepasha weza kujisortir mwaniko pembeni ya wengine.
Usikie wanafunzi wote wa Butembo wanasikilizaka radio kwaje?
Kwanza kile kusema kitu tarasireke wanafunzi wote wanasikilizaka radio haiko vote, na kumie kungambo yangu kusema ke wanaweza fika na mu 50% ya wenye wanasikilizaka radio, kumie vraiment mina yo ake hapana, hachiko ngambo ya leta.
Njo
Vraiment il faut leta inaangalia kama inaweza juu na gizi watoto viko na shinda kunyumba haiko mzuri. Hatasa kama wanabakia kunyumba juu ya kusema nani confinement ubie nani kuepuka virisi kunyumba, biko na shinda kunyumba, habiko na shinda na bazazi juu bazazi wanalamkaka asubuhi wanaenda tafuta chakula ya watoto. Sasa hatuyui watoto kwe biko nabakia kunyumba kama biko na shida wanaweza toka se wanaenda cheza hasa pamoja na wengine, wanaenda cheza ballon kule, watakuwa tu groupe, na kama ni virisi kule tutababana na wanaileta kunyumba. Mena bangeangalia gouvernement itusaidie, iangalie jo aiangalie gizi ya kuongozana na walimu, waangalie kama watakuwa napanga watoto mu masomo namuna gani. Sa gizi balikuwa naambia bachauffeur mu voiture moya mulikuwa naenda six personnes, munanja trois personnes, na mu masomo wanapasha angalia gizi ya kuwa napanga watoto. Leo kuko masomo zenye wanajaa kuwa na bachauffeur bakwenda leta watoto kunyumba, wanabaleta kumasomo, wanabarudisha. Walimu na wazazi waangalie gizi ya kukuwa na ya kuoccuper watoto juu watoto na gizi biko kunyumba, éducation haita
tunakushukuru.
vraiment gouvernement itusaidie.
Minjo Bene.
Unasomeaka wapi?
Ni haki.
Masomo ngapi?
Septième année.
Septième année. Tuko kukonje hizi siku. Wewe uko nasoma?
Hapana.
Juu ya nini?
Jua corona.
Eske unaona kama gouvernement yetu isha tayarisha masomo batu wasome ku radio? Unajua?
Najua.
Ulisikia?
Ulijulia wapi?
Eh?
Ulisikiliaka wapi?
Nasikia kwa watu na yuko nasema.
Kisha na wewe ushanja ifata ile mafundisho ile enseignement ku radio, ushanja ifata?
Nafata kidogo kidogo.
Ulisikia kama walifundisha kwa nini siku ile walifundisha mara ya kwanza? Ulifuatia ku radio ku tele?
Ku radio.
Ku radio. Ile namna ya kufundisha inakufurahisha wewe, eh? Ya kufundisha ku radio inakufurahisha. Watu wote wabakie kunyumba waendelee kufuata ile radio, bafundishe basome ku radio.
Ndio.
Na unaosema utawezaka kwenda mu UTMS ku radio. Utakuwa nasikia matière yenye biko nafundisha maths ku radio.
Kuba Tu wanatia televizio, mtu anakuwa andika résumé, unakuwa zifunza ku
Na devoir kama interrogation.
Interrogation wanakuwa ipose gouvernement nakuwa pita muni mu maquartier niko ramasser mapapiers.
Wewe na hautatricheka ukafa wewe peke.
Na wiko surveiller watu.
Nani ndio atasurveiller? Siko mafundisho iko ya ku television, iko ya ku radio, nani ndio atasurveiller?
Wazungu waleta makamera.
Ehe, ndio.
Aha.
Donc wanakuwa natia ko.
Natia makamera masalo za watu.
Wanatia kamera ya mwanga. Nye mnakuwa nje mko asoma.
Kisha sasa unamaliza kufa devoir.
Panakia ramasi.
Gouvernement nakia ramasser watu waleta.
Kumwisho wanakupatia diplôme. Ubia wanakupatia bulletin yako, una hamu unaenda mu 8e. Tunakushukuru kaka. Ulisema wewe ndio nani?
Nyenjo Beni.
Sawa, merci.
Immaculée.
Uko mwanafunzi?
Ndiyo.
Unasomea wapi?
Ni yake.
Uko mkantieme.
Troisième.
Hizi siku uko unaenda kwa masomo?
Hapana.
Kichwa nini?
Jacques.
Ushasikia kwa gizi masomo ishaanja ku radio?
Eh.
Ushasikia? Ushanja ifata na ushafata ile masomo? Kwa mwitikie joni. Ushanja ifata?
Jua nini? Hauko nasikiliza ku radio jua nini? Muko na radio kwenu?
Eh.
Ulikosa wakati ubie nini ndio acha haufate ile mafundisho? Nijua haujui. Kisha unaomba gouvernement ifanye.
Napenda letife nini?
Iwaze. Iwaze.
Nini?
Iwaze.
Iwa.
Ok.
Bonjour monsieur.
Bonjour.
Oui, si vous pouvez vous représenter encore de nouveau à nos téléspectateurs.
Oui, moi je réponds au nom de Kampal Tangagnol, l'étudiant, j'étudie à l'UBTP Butembo, précisément à troisième année construction, bâtiments et travaux publics.
Oui. Oui, quel est votre avis, tant que technicien, par rapport à l'enseignement actuel?
Moi, vraiment, en tant que technicien
Oui.
par rapport à l'enseignement actuel, plutôt que nous allons chaque fois suivre les cours à travers les radios, mais chez moi quand même, je vois que c'est impossible. C'est aussi compliqué pour nous les techniciens. Nous les techniciens, suivre les cours à la radio, ça serait un peu difficile puisque quand on réussit les cours, comment on va te questionner, comment on va te poser l'interrogation pour que tu fasses l'interro, que tu réussisses, comment on peut te corriger? C'est aussi compliqué. C'est pour cela que moi, je vois que c'est impossible de suivre les cours à la radio.
Et notre aspect, il y a des fois où on vous donne des dessins techniques qu'il faut démontrer sur terrain et autres pratiques aussi sur terrain.
C'est pour cela que je vous explique que c'est impossible. Chez nous, d'abord, les techniciens, même chez les autres. Puisque quand un enfant, on le fait étudier au niveau de la radio, il réussit les cours. Bon, quand il réussit les cours, comment il va faire l'interrogation? Alors, le professeur là, qui est en train de lui enseigner les cours là, comment il peut questionner la question s'il ne comprend pas bien? Comment il peut revendiquer s'il ne comprend pas les cours? C'est aussi compliqué. Alors, pour moi, ça c'est impossible. Si on distribue alors, bon, ça pourrait être possible si on divise les appareils pour chacun de nous. Puisque nous sommes quand même dans, on peut appeler tiers-monde. Chez nous, vraiment, nous sommes les pauvres, nous avons le pauvre, les riches, les plus riches et les moyens. Alors, comment on peut suivre les cours à la radio, soit au niveau télévisé? C'est compliqué. Nous n'avons pas de télévision dans nos maisons. Nous avons, bon, on peut avoir un petit radio qu'on appelait Akaike Mumbulu là. Bon, comment on peut suivre les émissions? Les enfants vont chaque fois contourner derrière ces Mumbulu là. C'est aussi compliqué. Alors chez nous, bon, si on divise les appareils téléviseurs, si en tant de maisons, là où il y a les étudiants et les écoliers, les élèves, quoi. Bon, ça pourrait être quand même une stratégie là qui peut être possible de suivre les cours à la radio ou soit au niveau télévisé.
Oui, pour vous, à la construction, par exemple, on apprend des mesures, des échelles. À ce niveau-là, tu peux nous expliquer à la radio comment ça peut se faire?
À la radio, d'abord, non. Mais au niveau téléviseur, on peut le faire, mais si on a un moyen. Oui.
Je vous remercie.
Ok, merci.
D'accord. Jambo papa. Ndio, kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Kakule Siku Katangoa.
Ndio.
Hapa tunapatikana mjini ya Butembo. Eske unakuwa na radio kunyumba?
Ndio.
Ah. Gouvernement nasema kama masomo itaanja, watoto watakuwa nasomea ku radio. D'ailleurs ishaanja, wewe unajua ile programme.
Ila kisha ila iko nguvu kuweza kuchunga batoto kubatia pale kuchunga juu ya radio basikilize. Kwa bapeleka kwa masomo juu kusudi baweze ba mwalimu babachunge. Mais si bazazi kuweza kukuwa nikala pale tuko batarishia chakula, tuko batarishia vyombo vya kosha magharibi wapate cha kukula. Sasa sisi tubachunga pale ile muda hatutaipata na tuko makazi. Ilomba masomo eanje, gouvernement angalie namna gani ya kuweza kutia batoto kama batasoma kidogo kidogo batafutie manafasi. Mais kule kunyumba si bazazi hatutaweza.
Manake unawaza masomo haiwezekani Mkongo ku radio.
Haitawezekana. Si bazazi ndio tutashindwa kuchunga, tunabapeleka ba mwalimu juu kuweza kutuchungia batoto. Mais kunyumba batoto biko ngufu kubachunga.
Uko na watoto ba bote biko muniforme, bote ni wa première année ou bien troisième primaire?
Hapana, kuna batoto tatu secondaire, niko na mbili primaire na moya ku maternelle.
Sasa wale bote wanaweza fikiria.
Unaweza ukapata mtu wa kubachunga. Banapasha fata masomo ku radio wote gizi biko maniveau zabo.
Sasa ule wa kuchunga naye natabeba charge yake. Jua kie chunga parcelle yangu na ya voisin na mwingine na mwingine, charge itakuwa ya nani? Ndio.
Message ku gouvernement peut-être.
Gouvernement itutayarishie nafasi huko kabambe, batoto baende kusanyika kule. Vile gumu mwenyewe kubale batoto, ule wa secondaire atapata matière ya secondaire. Mara na wa primaire ataweza kufuata ile ile ya secondaire. Ile ni gumu kumwalimu.
Tunakushukuru.
Kila mtu ana niveau ya kwake.
Ndio, asante.
Sikia.
Panga masomo haitaweza kukua. Iko mzuri ni kuturudisha magonjwa. Kuturudisha magonjwa. Sasa kama masomo, programu ya masomo inaendelea, ni kubatafutia batoto nafasi kila quartier kwenye banapaswa weka, maana hapa iko ba secondaire. Ile quartier wakamata kwa ba secondaire babatia fasi hapa na bapanga kwa ile ML. Kama ni bale ba primaire bana bapanga fasi ya meku nyumba mtu na bote fasi moya. Ile ndio
Ni sawa, merci.
ndio.
Mimi ni Denis Kavira Kyalwahi.